Yake ya siri, lakini yeye aliamini kwamba Zanzibar inaungana na Tanganyika ikiwa ni dola mbili ambazo ziko sawa sawa, na kwa hivyo hakuna mkubwa hakuna mdogo, sawa sawa. Hiyo ndio ilikuwa dhamira ya Mzee Karume, na kwa kweli Mzee Karume aliendelea kulinda hadhi na mamlaka ya Zanzibar. Nitawapeni mifano michache tu. Kuna wakati Frelimo wanapigania uhuru kule Msumbiji na Tanzania ikawasaidia, basi majeshi ya Tanzania yalipelekwa kule. Mara moja Mwalimu Nyerere akaagiza kwamba na jeshi kutoka Zanzibar lipelekwe bila ya kumwambia Mzee Karume. Sasa washapakiwa majeshi katika meli wanakwenda, akaenda mtu akamnongoneza Mzee Karume, unajua kwamba majeshi yako yanaondoka, yanakwenda wapi? Yanakwenda Msumbiji. Kufanya nini? Kuwasaidia Frelimo. Nani katoa ruhusa? Hatujui bwana mkubwa. Pale pale akasema hii ni nchi, akapiga simu meli irudi Unguja papo hapo, ikarudi Unguja kabisa, ikarudi Unguja. Mwalimu Nyerere alipoambiwa majeshi ya Unguja hayakuja, kwa nini hakuja? Akaambiwa Mzee Karume kazuia. Ikabidi ampigie simu, vipi Sheikh? Akamwambia ndevu padri. Ndio hivyo hivyo, hii ni nchi bwana, huwezi tu kutoa amri zako huko we ukachukua watu wetu, sisi tuna habari wenyewe. Nyerere akatoka samahani pale na akamwambia kweli tumefanya makosa, tunakuomba basi waruhusu. Akasema lazima muweke adabu kwa nchi ya Zanzibar. Huyo ndio alikuwa Karume, huyo ndio alikuwa Karume. Na uhai wake wote Mzee Karume, jeshi la ukombozi la Zanzibar, wanajeshi walikuwa na Wazanzibari wenyewe hapa visiwani Unguja na Pemba muda wote kabisa. Viongozi wa jeshi la Zanzibar walikuwa ni Wazanzibari wenyewe. Leo iangalie hali iko vipi katika jeshi. Wazanzibari wanafika hata 20%. Viongozi wa jeshi Wazanzibari wako wapi? Lakini chini ya Mzee Karume kwa kweli jeshi la Zanzibar, pamoja kwamba majeshi yalikuwa ya muungano, lakini akasema Zanzibar tutajilinda wenyewe sisi Wazanzibari. Sawa sawa. Huyo ndio Mzee Karume huyo. Na kwa kweli ilitokea siku moja baada ya kukaa wakatafakari mwaka 71, miaka 7 tu baada ya muungano, walikaa wakatafakari, wakasema huu muungano ndio tulivyotaka huu, mbona uko hivi? Kwa hivyo Mzee Karume akamwambia Baraza la Mapinduzi, vijana twendeni tukamwone Julius. Na yeye akazungumza na Julius akamwambia, tunakuja, tunataka Baraza la Mapinduzi liwepo lote, na sisi Baraza la Mapinduzi tunakuja sote. Na akamwambia wajumbe wa Baraza la Mapinduzi wote wavae uniform za kijeshi na bastola zao hapa. Wakenda mpaka Dar es Salaam. Mwalimu anawaangalia, anaona watu wanaingia pale, kila mtu ana silaha hapa, hacheki mtu, very serious. He, naam Sheikh, nasemaje Sheikh? Akamwambia nne tutasikia. Akamwambia Jumbe, soma tunayotaka. Ilikuwa shaandika barua yao, wanasema, wanamwambia mwalimu, tunataka baadhi ya mambo katika muungano yatolewe kwenye orodha ya muungano, yawe chini ya mamlaka ya Zanzibar. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na mambo ya nje, pamoja na polisi. Hayo walisema yatolewe kwenye muungano.
Mwalimu akasikiliza kama kawaida yake sungura, akamwambia ndio hayo tu shekhe, ndio hayo tu. Akamwambia kwani madogo hayo, hayo makubwa hayo? Basi tumesikia shekhe, tunaomba kwanza mtupe muda sisi tutafakari, kwa sababu muda wake haujafika. Akamwambia kama muda wake haujafika, tunawachia barua hii, sisi na kuna zetu, na muda ukifika mtatuambia. Vijana twende. Vijana wakatoka wakaja zao. Kwa hivyo nasema wanaobeza haya madai yetu sasa, wanaobeza madai yetu hawaijui Zanzibar, hawajui historia ya Zanzibar. Na kama wanajua basi wanajali zaidi maslaha yao binafsi kuliko maslaha ya Zanzibar kabisa kabisa. Sasa nasema katika awamu zote za mapinduzi, serikali za mapinduzi, kuanzia Mzee Karume alidai mamlaka ya Zanzibar katika muungano. Mzee Aboud Jumbe alidai mamlaka na wengine wote, na nyinyi mashahidi wenyewe, Dr. Salmin Amour, rais wa awamu ya tano, yeye alisema ni haki yetu Zanzibar kujiunga na jumuiya ya Waislamu OIC. OIC ikawa mwalimu hataki, na yeye akasema na akatoa kauli nzito, akawaambia Dr. Salmini anawaambia msitikise kibiriti, sawa sawa, mnasahau nyie, lakini aliwaambia msitikise nini? Kibiriti. Ikawa kazi kubwa, kazi kubwa, mpaka Mzee Ali Hassan Mwinyi akaingia kuja kwa rai, jamani tuwasikilize, mimi ndo rais wa Tanzania, jitoeni Zanzibar na sisi kama Tanzania tutajiunga. Mpaka leo hawajajiunga bado, mpaka leo kabisa. Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Amani, Dr. Amani Abeid Amani Karume, yeye katika mengi aliyofanya katika kudai mamlaka alitufanyia jambo moja kubwa, kuibadili, kuirekebisha katiba yetu ya Zanzibar. Maana katiba ya Zanzibar ilikuwa inasema kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa akasema hapana, sio si sehemu, sisi ni nchi. Kwa hivyo akafanya marekebisho na akaungwa mkono na Baraza la Wawakilishi. Kwa katiba ya Zanzibar inasema kwamba Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili inayounda muungano wa Tanzania. Sawa sawa. Sasa hivi iko wazi wazi kwamba Zanzibar ni nini? Ni nchi. Sio ni sehemu, lakini nini? Ni nchi. Kwa hivyo nasema huku kudai mamlaka waheshimiwa hakukuanza leo, na ni haki yetu. Kuna ubaya gani watu kudai haki yao? Kuna ubaya? Mbona juzi rais wangu mpenzi, ndugu yangu Dr. Jakaya Kikwete alipolihutubia bunge alisema nini? Alisema nini kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki? Alisema kwamba wenzetu pengine wanatuchukia, wanatutenga kwa sababu ya mambo matatu. Kwanza, kwa sababu ya umiliki wa ardhi yetu. Pili, ni kwa sababu ya ajira. Lakini kubwa zaidi ni kwa sababu wenzetu wanataka tuharakishe shirikisho la kisiasa. Sisi Tanzania hatuko tayari kwa yote hayo. Na akasema kwa uchungu mkubwa, rais anatetea maslahi ya nani? Ya Tanganyika au Tanzania. Na haikuwa dhambi, au imekuwa dhambi? Sasa kwa nini Wazanzibari tunaposimama kudai mamlaka Tuonekane sisi wakorofi. Maana Rais Kikwete kaona kwamba likija shirikisho la kisiasa, maana yake nini? Maana yake Tanzania na Tanganyika zitapoteza mamlaka. Sawa sawa. Na hayako tayari kupoteza mamlaka. Sasa sisi tumepoteza mamlaka. Kwa nini tunapodai mamlaka iwe ni nongwa? Kwa nini? Kwa nini iwe ni nongwa? Ni haki yetu na tutaendelea kudai mpaka tuhakikishe Zanzibar inapata mamlaka kamili kabisa. Waheshimiwa wananchi, nasema kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Bimani hapa, ni kwamba ni kwa sababu ya kusimama kwetu imara, kwa sababu ya kuungana Wazanzibari ndio tumeweza kuinusuru Zanzibar. Sawa sawa. Tumeweza kuinusuru Zanzibar. Nakumbuka Rais Kikwete baada ya kutangaza kwamba tunastahiki kupata katiba mpya ili ituchukue miaka 50 ijayo, hatua ya mwanzo ilikuwa ni kutungwa kwa sheria ya huo mchakato mzima wa kupata katiba mpya. Walipotunga sheria ile, Zanzibar haikushirikishwa, na hata kuchukua maoni wa Zanzibari walikuwa hawataki mpaka walipolazimishwa. Na walipokuja Zanzibar, Wazanzibari wote waliungana kukataa mswada ule. Viongozi wa dini waliokataa, viongozi wa kisiasa, wanasiasa waliokataa, viongozi watumishi wa serikali waandamizi waliokataa, na wengine mnakumbuka hata waliuchana chana mswada ule, hakutaka. Pale ndipo aliposhtuka Rais Kikwete akasema, la, kumbe hatukuwashirikisha. Sasa kaeni tena kitako upya muweze kutunga sheria mpya. Tukakaa pamoja sasa, wakatushirikisha, na ndio maana katika kuunda tume ikakubaliwa kwamba wajumbe wa tume wa Warioba iwe na wajumbe sawa sawa kutoka bara na kutoka wapi? Zanzibar. Ikakubaliwa kwamba mwenyekiti akitoka bara, makamu atoke wapi? Zanzibar. Mwenyekiti akitoka bara, katibu atoke wapi? Zanzibar. Kwa hivyo kuna uwiano sasa hivi, kwa sababu ya Wazanzibari tuliungana. Sawa sawa. Sawa waheshimiwa. Basi tume ikachaguliwa, wakachukua maoni ya wananchi, na nyinyi mni mashahidi kwa upande wa Zanzibar, maoni yaliyotawala ni muungano wa mkataba, au sio? Kila nchi iwe na nini? Mamlaka kamili, au sio? Hata siku ya kutoa rasimu ya kwanza, Jaji Warioba alikiri kwamba watu waliotoa maoni ya muungano wa mkataba ni wengi sana. Alikiri hivyo. Sasa tume kwa hekima na busara zake wakaona kwamba kuna watu hasa bara wanataka serikali mbili, Wazanzibari wanataka mkataba. Wao wakasema tuje katikati, tuwe na muungano wa shirikisho ili Tanganyika iwepo, Zanzibar iwepo, halafu kuwe na serikali ya shirikisho. Sisi tukasema vizuri, ni hatua mbele ni hatua moja mbele hiyo. Sisi tukasema kile muhimu si jina, muhimu ni mamlaka kwa Zanzibar. Sawa sawa. Jina si muhimu, tunataka mamlaka, hata kama utataka nini, isipokuwa ikiwa Zanzibar watakuwa na mamlaka, hatuna ugomvi nayo. Sawa sawa, waheshimiwa. Sasa wamemaliza, mabaraza yakaundwa ya katiba ya wilaya na taasisi, wakatoa maoni yao. Sasa wanachambua maoni yao. Mpo? Sasa wanafanya nini? Wanachambua maoni.
Tuna imani kwamba mapema mwezi unaokuja rasimu ya pili itatoka. Sawa sawa, rasimu ya pili itatoka. Sasa sisi tunaisubiri kwa hamu rasimu hiyo, kwa sababu tutaangalia mambo yetu tunayotaka yamo hayamo. Sawa sawa. Na kwanza tunasema rasimu lazima iweke mipaka ya Tanganyika na mipaka ya Zanzibar wazi wazi kabisa. Hili ni muhimu. Kwenda tu mipaka Tanzania, no, hilo hatutaki hilo. Sasa hivi tuna kisiwa hichi hapa cha Fungu Mbaraka, wazungu wanaita Latham Island. Fungu Mbaraka. Fungu Mbaraka tangu enzi na enzi ni mali ya Zanzibar, na wakati wa koloni ilikuwa chief secretary kila mwaka anakwenda kupachika bendera ya Zanzibar kwenye Fungu Mbaraka. Hata siku moja Tanganyika hawakudai Fungu Mbaraka. Mpaka mimi ni waziri kiongozi nilitembelea Fungu Mbaraka nikaweka bendera ya Zanzibar mimi mwenyewe. Lakini sasa kuna bloki ya mafuta ambayo inaaminiwa kwamba kuna mafuta, wenzetu washasema kwamba ni yao. Hata siku moja ya guju ya guju, Fungu Mbaraka itabaki ni mali ya Zanzibar. Ili kuondoa matatizo kama hayo kudaiana, basi mipaka yetu ijulikane wazi wazi. Tunatazamia kwamba Tume ya Warioba itatamka mipaka ya Tanganyika ni ipi na mipaka ya Zanzibar ni ipi. Na sisi tunapakana kwa upande wa mashariki, hakuna nchi nyingine huko. Sawa sawa. Yote ile bahari ni yetu. Sawa sawa. Hakuna mwingine huko. Sawa sawa. Ukisema ni ya Tanzania manake wanataka kuchukua wao. Sawa sawa. Kwa hiyo wanasema mipaka lazima iwekwe. Au nyinyi mnasemaje? La pili, tunasema suala zima la uraia. Kabla uraia niseme la pili kwamba tunataka katika rasimu ya kwanza wametumia jina Tanzania bara na Zanzibar. Hatutaki. Zanzibar haikuungana na Tanzania bara. Zanzibar iliungana na Tanganyika. Kwa hivyo tunasema rasimu lazima iseme, rasimu iseme kwamba kutakuwa na shirikisho la serikali tatu: serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika na serikali ya shirikisho. Sawa sawa. Hatuwezi kuendelea kuachia wao wavae koti la Tanzania na wajichukulie faida zote, sisi tuwe tunaendelea na umaskini wetu. Hatukubali hata siku moja. Lazima waitwe Tanganyika, kama hawalitaki hiari yao, lakini watakuwa Tanganyika. La pili au la tatu, rasimu kama tutakuwa na shirikisho, tukubaliane mapema kwamba bunge la shirikisho tutakuwa na wajumbe sawa sawa. Sasa hivi katika rasimu hii wanasema wabunge watatoka katika mikoa ya bara watu wawili wawili, watu 25, mikoa 25, watu 50 kutoka bara. Na kutoka Zanzibar kutoka katika wilaya watu wawili wawili, watakuwa 20. Kwa hivyo kula kutakuwa na watu 50, kwetu watu 20. No, hatukubali. Tunataka bunge la shirikisho liwe na wajumbe sawa kwa sawa. Sawa sawa. Ndio mifumo yote duniani. Hata Tanzania ni mwanachama wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kila nchi katika Afrika Mashariki bila kujali ukubwa wake na udogo wake inapeleka wabunge 9 tu.
Katika bunge la Jumuiya ya Afrika. Rwanda ni ndogo, Burundi ni ndogo, lakini wanapeleka wajumbe sawa sawa na Tanzania. Kwa hivyo hakuna ukubwa na udogo hapa. Lazima bunge liwe na wanachama sawa sawa kutoka pande mbili. Sawa sawa. La nne ni kwa sababu ni shirikisho na ni nchi mbili hizi, basi urais wa shirikisho iwe tunapokezana kwa vipindi sawa sawa, isiwe siku zote kwa sababu ni wengi ikawa rais ni wao. No, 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 no. Tunakubaliana miaka mitano hii rais atatoka Zanzibar, miaka mitano mingine atatoka Tanganyika. Sawa sawa. Miaka mitano mingine Zanzibar, miaka mitano mingine wapi? Tanganyika. Hapo ndio tutakuwa na shirikisho la usawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Lakini katika rasimu vile vile kuna mambo tunashukuru kwamba tume ya Warioba imeyapunguza mambo ya muungano kutoka 23 22 ya sasa mpaka 7. Haya 22 ukayanyambua haya yanafika mpaka 36. Na haya 7 ukiyanyumbua yanafika mpaka 11. Lakini yamepunguzwa sana. Sawa sawa. Pamoja na kupunguzwa sana, ambao ni hatua nzuri kabisa, tunampongeza Warioba na tume yake. Sawa sawa. Bado kuna mambo tunadai yarudi kwenye mamlaka ya Zanzibar. Sawa sawa. Kuna mambo tunayadai lazima yarudi kwenye mamlaka ya Zanzibar. Na moja kubwa ni suala la uraia na uhamiaji. Uraia ndio kielelezo cha uzalendo. Uhamiaji ndio na kufanya uweze kudhibiti wahamiaji haramu katika nchi. Sasa kufanya muungano itakuwa mambo kama hivi ilivyo sasa hivi ilivyo. Kwa hivyo tunasema uraia na uhamiaji iwe kila nchi una mamlaka yake. Sawa sawa. Pawepo na chombo tu cha kuratibu, lakini Zanzibar isimamie uraia wake, sawa sawa. Tanganyika isimamie uraia wake, sawa sawa. Na yoyote yule ambaye ni raia wa Zanzibar au raia wa Tanganyika automatically atakuwa ni raia wa shirikisho la Tanzania. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. La pili, masuala mazima ya sarafu. Sawa sawa. Suala la sarafu, tangu mzee Karume alikuwa na nia kuona kwamba Zanzibar inakuwa na sarafu yake wenyewe. Sawa sawa. Na siku hiyo sisi ni vijana, anatuhutubia pale Maisara, anatuambia mzee Karume, vijana mtatumia dola Zanzibar. Mnatumia nini? Dola Zanzibar. Hayakuwa maneno matupu yale. Hatua alianza kuchukua kufanya sarafu ya Zanzibar. Alishatoa maagizo ubalozi wetu ulioko Uingereza ufanye utaratibu wa kuipatia sarafu yake Zanzibar. Bahati mbaya yule ofisa aliyepewa dhamana ile hakujua kwamba anafuatiliwa nyendo zake. Kuna makachero kule wakaingia wakaenda kaona zile nyaraka wakamletea Nyerere. Nyerere akabidi aje Unguja amuombe mzee Karume asitoe sarafu ile. Na kwa sababu akimheshimu akamwambia haya, lakini iko siku Zanzibar itakuwa na sarafu yake. Sawa sawa. Kwa hivyo hili si jambo geni. Sawa sawa. Huwezi ukaendeleza uchumi wako kama huwezi ukaidhibiti sarafu yako. Sawa sawa. Sawa sawa. Na tukipata sarafu yetu tunaweza ama kutoa sarafu ya Zanzibar kwa jina lolote lile, waweza kusema shilingi ya Zanzibar au rupia ya Zanzibar au yoyote ile, sawa sawa, jina lolote lile. Au mnaweza mkakubaliana kwa mfano na Marekani, tukasema kwamba sisi sarafu rasmi Zanzibar itakuwa ni American dollar, sawa sawa.
Au tukakubaliana na Uingereza tukasema sarafu rasmi ya Zanzibar itakuwa ni British nini pound. Itakuwa ni maamuzi ya serikali, lakini sarafu ni sisi wenyewe. Sawa sawa. Lakini pia tunasema benki kuu, lazima kila nchi iwe na benki kuu yake, iendeshe benki kuu yake. Sawa sawa. Sawa waheshimiwa. Sawa. Na la nne tunasema mambo ya nje. Rasimu ya kwanza ya katiba bado imebakisha mambo ya nje katika muungano au shirikisho. Sisi tunasema kwamba ili utambuliwe kama ni nchi huru dola, ni lazima uwe na uwezo wa kuingia mikataba na nchi nyingine, uwe na uwezo wa kuweka mabalozi wako katika nchi nyingine na nchi nyingine kuweka mabalozi katika nchi yako. Sawa sawa. Kwa hivyo tunataka mambo ya nje ije katika mamlaka ya Zanzibar na vile vile yarudi kwenye mamlaka ya Tanganyika. Sawa sawa. Tukifanikiwa hapo, tutapepea bendera yetu Umoja wa Mataifa. Sawa sawa. Tutakuwa wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Sawa sawa, waheshimiwa. Sawa. Sasa nalosema, wengi mnajiuliza tumefikia wapi katika mambo haya? Nasema tumefikia ni kwamba rasimu sasa hivi naiandaa rasimu ya pili. Sisi ikija tutaangalia mambo hayo na halafu tutatoa msimamo wetu rasmi kama chama kwa rasimu hii tunasema je, sawa sawa, na kuwaongoza wananchi wetu wapi waelekee. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Sasa hapa katikati palizuka kivumbi kidogo. Ile sheria ya mabadiliko ya katiba walitaka kuifanyia marekebisho, na kwanza walishauri Zanzibar, kama nilivyosema pale Kibanda Maiti, walishauri Zanzibar katika vifungu 4. Baada ya hapo wakafanya marekebisho katika vifungu vingine 10 bila ya serikali Zanzibar kushirikishwa. Sawa sawa. Ndio tukasimama imara tukasema hatukubali. Sawa sawa. Tukasema nini? Hatukubali. Na mimi nikatoa kauli pale kwamba kama hawakufanya marekebisho tutawazuia wabunge wetu wasihudhurie bunge la katiba. Sawa sawa. Na wao hasa CCM wakawa wanang'ang'ania kwamba lazima ni vile vile wanataka wao. Kwa hivyo wakapeleka sheria ya marekebisho, marekebisho akafanywa. Mungu mbariki, vyama vingine vya siasa navyo vikaona, vikaungana na sisi, na Rais Kikwete kwa hekima na busara alomjalia Mwenyezi Mungu akaona tunakwenda kwenye matatizo, akaona tunakwenda kwenye matatizo. Kwa hivyo akawaalika viongozi wa vyama wende wakakae naye awasikilize nini matatizo yao. Viongozi wetu walikwenda wakakaa naye wakamueleza yote ambayo sisi hatuyakubali. Na rais kwa hakamu zake katika kikao hicho akawaalika vile vile watu wa CCM walikuwepo. Ikawa watu wa CCM na mawaziri pale wanatetea. Rais akamwambia hapana bwana, lazima tuhakikishe tunapata katiba ambayo itaridhiwa na Watanzania wote. Sawa sawa. Lazima tupate katiba itakayoridhiwa na nani? Watanzania wote. Hamwezi kujiona nyinyi CCM mko wengi na mkienda kwa mwendo huo hatutopata katiba, au tukipata katiba itakuwa ni katiba ya kikundi fulani katika nchi na wengine si katiba yao. Sawa sawa. Kwa hivyo mwisho wa mazungumzo rais akasema basi sasa nyinyi wapinzani undeni timu yenu ya wataalamu na mimi naunda timu yangu ya wataalamu wangu, tukae pamoja tujadili yale vifungu vya kufanyiwa marekebisho. Na niseme hapa, Kwamba katika kamati ya wataalam Mheshimiwa Ismail Jussa alikuwemo na alifanya kazi nzuri sana, sawa sawa, kazi nzuri mpaka yule kiongozi wa ujumbe wa serikali Lukuvi amempongeza hadharani Mheshimiwa Jussa kwa kazi nzuri aliyofanya, sawa sawa. Philip anamuita mbungo huyo, sawa sawa. Basi alionyesha ustadi wake hata katika ile kamati, na kwa busara zake akaweza kuwaleta pamoja mpaka wajumbe wa serikali na wa vyama vya upinzani tukasikilizana. Yale mambo makubwa yamebadilishwa, sawa sawa. Na moja kubwa lilobadilishwa, huu mswada waliopeleka wao kwenye bunge, ni kwamba katiba walitaka ipitishwe kwa simple majority. Waliondoa thuluthi mbili za kila upande. Mazungumzo yale wamerejesha kwamba kila kifungu lazima kipitishwe kwa thuluthi mbili ya wabunge wa Tanzania bara na thuluthi mbili ya wabunge kutoka wapi? Zanzibar. Sawa sawa. Baadhi yetu vile vile walitaka kuona kwamba wabunge kutoka bara na Zanzibar wawe sawa sawa, lakini serikali ikasema jamani, sawa, lakini tushafanya matayarisho kwa bunge hili hili linalotumika sasa hivi na haliwezi kuchukua zaidi ya wajumbe 630 na kitu, na kuanza sasa kutafuta ukumbi mpya utengenezwe, upate vipanda sauti, upate viti vinavyofaa na fedha ambazo zishatumika, itachukua muda. Kwa hivyo pale ndio Mheshimiwa Jussa akaambia wenzake, jamani, maadamu ipo garantii hii ya thuluthi mbili, basi tukubalie serikali. Wao wamekubalia kwamba hatuongeza 200 kama tunavyotaka sisi, wataongeza 36, tuwakubalie kwa sababu garantia ya Zanzibar iko kwenye nini? Thuluthi mbili. Sawa sawa sawa, waheshimiwa. Sasa baada ya hapo ndiyo marekebisho ya mswada ule kwa mara nyingine tena yampelekwa kwenye bunge, na jana ilipitishwa rasmi. Sawa sawa. Jana ilipitishwa nini? Rasmi. Ndio maana Bimani akamwambia tuwapongeze wabunge wetu kwa kazi nzuri walioifanya kusimamia mpaka vifungu vile tulivyotaka vibadilishwe vimebadilishwa. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Sasa kinachofuata ni nini? Ni bunge la katiba. Sawa sawa. Bunge la katiba ndio linalofuata. Na waomba sana wale ambao watapewa nafasi ya kuingia katika bunge la katiba, sisi Wazanzibari twende kama Wazanzibari, tusende kama CCM, tusende kama CUF. Sawa sawa. Twende kama nini? Wazanzibari, kutetea maslahi ya nani? Ya Zanzibar. Sawa sawa. Na mimi na hakika tukisimama kidete kwa umoja wetu tutaweza kupata yote tunayotaka katika katiba mpya. Sawa sawa. Kwa hivyo nasaha zangu, kutakuwa na wabunge ambao sasa hivi ni wajumbe wa baraza la wawakilishi, wote wataingia, wabunge wote wataingia, na wajumbe wengine watapendekezwa na vyama vya siasa. Vyama vya siasa kwa jumla vitatoa wajumbe 42, na kuna asasi za kiraia wamepangiwa kila asasi jumla ya watu wake. Sawa sawa. Sasa wote wanaotoka Zanzibar, wawe wanatoka kwa vyama vya siasa, wawe wanatoka kwenye asasi, na waomba sana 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 kabisa wende kama Wazanzibari kutetea maslahi ya Zanzibar. Baada ya hapo kinachofuatia ni rasimu. Sawa, nini? Kura maoni. Hiyo rasimu itakayopitishwa na bunge itafikishwa kwa wananchi kupigiwa nini? Kura ya maoni. Wananchi ndio waamue sasa wanaitaka ama hawaitaki.
Sasa tunaomba sana watu wote wajitahidi kuhakikisha kwamba wanaandikishwa katika daftari la kudumu ili waweze kutumia haki hii. Sawa sawa, waweze kutumia haki hii. Pana maamuzi makubwa kwa nchi yetu, usije ukapoteza haki yako. Sawa sawa. Na wakati huo chama chetu kitatoa maelekezo tuwe na msimamo gani. Sawa sawa. Wakati huo tutawapeni maelekezo tuwe na msimamo gani. Sasa waheshimiwa, nasema tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana sana sana. Maana wewe fikiria, wakati ambapo katika nchi hii kutaja muungano ilikuwa ni dhambi. Kutaja muungano wenyewe wanasema ilikuwa ni tabu, ni uhaini. Leo watu wanasema wazi wazi kutoa maoni yao ya muungano huu ambao ni kandamizi kwa Zanzibar. Sawa sawa. Tumetoka mbali jamani, sawa sawa, lakini tumefanikiwa kwa sababu ya umoja wetu, ya mshikamano wetu. Sawa sawa. Chama chetu kimeweza kuwaunganisha wananchi, tukawa na msimamo mmoja, tukawa na lengo moja, na kwa hivyo hata walipotaka kutuchezea, tulipoonesha kwamba tuko serious, hatukubali upumbavu, tuliyotaka tumeyapata. Sawa sawa. Kwa hivyo muhimu katika mambo haya, mshikamano tuendelee nao, tuzidishe umoja wetu. Jamani, tofauti za kisiasa hizi hazitufikishi mbali. Kwanza tupiganie nchi yetu, kwanza tupiganie maslahi ya Zanzibar. Baada ya hapo, tukishapata mamlaka kamili, haya mengine yatafuata. Kwa hivyo niwaombe wote wote wote, wananchi wote wa Zanzibar, sote kwa pamoja, sote kwa pamoja tushikamane. Na tukishikamana, lakini vile vile tumefanikiwa kwa sababu madai yote haya tumeyadai kwa njia za amani. Sawa sawa. Hakukuwa na vurugu, hakukuwa na fujo. Sawa sawa. Sasa nasema lazima tuendeleze umoja huu. Nasema waheshimiwa, mabadiliko yanakuja, na mabadiliko hakuna anayeweza kuyazuia. Sawa sawa. Watu wanajihangaisha tu kabisa kabisa. Ni kama vile unaona mkondo wa maji unakuja, wewe unaokipa kifua, utapona? Huwezi kupona. Mabadiliko yanakuja, mabadiliko yatakuja. Sawa sawa. Mfano mdogo tunao, tangu 95 sisi tunazuiwa kuja Donge. Au hamjui hivyo? Tangu ngapi? 95. Ame mwenzenu ilikuwa na kipindi hapa nimezuiwa hata kuingia mkoa mzima kaskazini, ngaambiwa usiingie. Na Donge tukaambiwa hamuingii kabisa kabisa kabisa. Lakini leo tumeingia Donge, na hao ambao walijihagaisha jana usiku kucha kuangusha minazi ya watu, kuweka mawe, ambao kwa kweli ni watu ambao hawakufikiri. Maana kama wameweza kuyaweka, hawakufikiri kwamba wameweza kuondolewa vile vile. Kama wameweza kuweka, hawakufikiria kwamba inaweza kuondolewa. Sasa nasema ni kujihangaisha tu. Mimi naonea huruma sana wale vijana wanaokubali mpaka sasa kutumika. Naonea huruma sana vijana wanaokubali kutumika kwa njia za shari mpaka sasa hivi. Hamwezi tena Kuzuia wimbi hili ni kubwa, hili wimbi ni kubwa, hamwezi tena kulizuia. Na tunasema wakati umefika, sote kwa pamoja tujiunge pamoja jamani, sawa sawa. Wala mimi sijapata hapo kuamini kwamba watu wa Donge walikuwa wanapinga tusije hata siku moja. Ilikuwa kuna watu wamechukua wao ndo mamlaka ya kwa wao ndo Donge, sawa sawa. Kuna watu walijitwisha hayo mamlaka kwamba wao ndio nini, ndio Donge, sio wananchi wa Donge. Na tumeambiwa hapa minazi, mawe yamewekwa huko, haikuwa katika Donge, kwa sababu wenyewe watu wa Donge hawajapata kuzuia. Lakini leo alhamdulillah tumeingia, tumeona wenyewe. Na siku zote ilikuwa vyombo vya dola navyo vimstari wa mbele kuunga mkono na CCM tusiingie Donge. Leo nawashukuru sana polisi, sana sana. Nawashukuru sana polisi, wameonesha uungwana wa hali ya juu. Na mimi niliwaahidi kwamba tunakwenda Donge, tutakwenda kwa salama usalimini, tutarudi salama usalimini, sawa sawa. Hakuna hata nzi atakayesagwa, sawa sawa. Hakuna hata shina moja la viazi litakaloharibiwa, sawa sawa. Nawashukuru sana wanakafu, mmeonesha uungwana na ustaarabu wa hali ya juu kabisa. Nyinyi ndio walimu, sawa sawa. Nyinyi ndio nani? Walimu. Tumewafundisha wenzetu kwamba sisi malengo yetu ni mazuri, hatuna ugomvi na mtu, sawa sawa. Sisi tunaamini kwamba kila Mzanzibari, kila Mtanzania ana haki ya kujiunga na chama anachotaka, sawa sawa. Ndio katiba inavyosema, sawa sawa. Sasa watakulazimisha kwamba lazima watu wote wawe chama chako. Hii katiba huitaki tena wewe, na umetunga wewe. Wewe ndio umetunga katiba. Na nasikitisha kwamba miongoni mwa hao wanaofanya fujo ni wabunge ambao ndio waliotunga katiba. Kwa hivyo CUF malengo yake yako wazi kabisa. Ni chama ambacho kinatawaliwa na misingi ya amani. Hatupendi fujo, hatupendi vurugu, sawa sawa. Lakini hatukumuogopi mtu wowote penye haki yetu, sawa sawa. Hatumuogopi mtu wowote kwenye haki yetu, sawa sawa. Tutamwambia mtu mbele ya uso wake, atake asitake, sawa sawa. Madam hatumtukani, tunadai haki zetu, tutaendelea kudai haki zetu, sawa sawa wananchi. Kwa hivyo naombeni wananchi murudi kwa nidhamu ile ile mliokuja hapa, sawa sawa. Iwe ni fundisho kwao, sawa sawa. Haki.
Nitolee maiki nyekundu kule mbio mbio. Ili hii hapa ni kwamba wewe kama.
Mamake. Nakula mzinga se. Kesho.
Kusulubiwa toka tushaingia bado mwamsho sasa tunahakikisha mashehe wakitoka tuingia Donge.
Mamini kama nje. Safari mamini kahujaja. Hebu angalia gari 226, 262 gari hizo. Hii hapa 81, umeona eh?
Ile watu wengi gari nyingi basi.
Eh. Nasikia.
Hapa kwa kweli kwa taa.
103 na.
Ah.
Haimalizi safari, haimalizi.
Sawa, maliza yako kaisha hiyo.
Hakika ulize mbele wewe.
Mbele pale kwenye ile tafarani kidogo ile wana Nasikia? Sogea sogea hivi unakwenda. Wapi? Kule mbele kidogo. Basi sogea. Halo, uko wapi? Ah? Uko wapi na huku? Kwa hapa Bubu uko wapi? Ah? Unafika Mbuzini? Hapa Bubu skuli pale hela kwa Bubu skuli. Mbele kidogo. Ah? Eh. Bana mzungu wa pili pale. Wewe unabeba na sasa tunatoka kokoto. Ah, basi. Naam. Haya. Ah? Ah? Gani sasa? Wasemaje? Kanunue. Simu ya sani hapo. Ah? Sikufahamu. Tele. Kukunja umesema.